Bana, one more time, hii hapa ni Binti Kigoma TV. Sasa leo ninakuelezea kuhusiana na Haji Manara akiwa anaendelea kuposti vipicha picha fulani vya mahaba kule mjini Instagram, akiwa yeye na mke wake wa ndoa halali kabisa Zailisa. Wawili hawa bwana wanaonekana kwamba huba kumkolea ama penzi sio kikohozi, kutokana wakimwangalia Zailisa pamoja na Haji Manara. Zailisa yeye aliweza kuolewa, hii ni ndoa yake ya nne sasa hivi. Kama tunavyofahamu, aliweza kuolewa ndoa yake ya kwanza akaachika, ya pili akaachika, ya tatu nayo akawa ameachika na kuweza kuyachukia mapenzi kutokana na kipigo kikali ambacho aliweza kupigika na Dulla Makabila. Na yeye kwa upande wa Haji Manara tumemzoea ni mtu wa mzee wa viwili viwili, kuweza kuoa wanawake wawili wawili, naye akawa ameweza kuwaacha wake zake na sasa hivi akaamua sasa kuingia kindakindaki kwa Zailisa. Wawili hawa bwana tunasema kwamba pengine labda Haji Sunday Manara alikuwa anamtafuta Hawa na Zailisa alikuwa anamtafuta Adamu wake. Sasa ndoa sasa hivi imekuwa kubwa, yani kwamba each and everything kimekuwa ni wazi, wana expose sana mitandaoni. Tukiangalia back in the days, siku mbili tatu nyuma hapa kulikuwepo na mazishi ya mtangazaji Gardner G Habashi pale maeneo ya Leaders Club. Kulikuwepo kuna picha ambazo zilikuwa zinaenea sana mitandaoni zikihusisha wawili hao kwamba wamezeeka, na watu walikomenti nyingi sana kwa kumshambulia Haji Sunday Manara akisema kwamba wao umezeeka sijui nini, lakini wao hawakujali chochote na hawakuweza labda kujibu majibu ya aina yoyote kuhusiana na comment za mashabiki ambao walikuwa wakikomenti kwa mtazamo wao ambao wanauona. Na tukiangalia wiki kama moja hivi Zailisa aliweza kumposti Haji Manara, then alisindikiza maneno fulani hivi ambayo ni mazuri mazuri mazuri, mpaka mimi nakumbuka nikasema kwamba haya maneno mimi sijawahi kuambiwa na mpenzi wangu, na sote ni mashahidi tuliweza kuyashuhudia yale maneno jinsi gani alivyokuwa na ujumbe mzito wa kimapenzi, na Zailisa mwenyewe alithibitisha kwamba bila yeye ama bila Haji hawezi akaishi hapa duniani, yani kwamba sasa hivi ameweza kumpata mtu sahihi. Sasa tuje katika posti ambayo ameiposti semaji la Tigo Haji Sunday Manara katika akaunti yake Instagram. Ameposti kivideo fulani hivi ambacho kwanza amevalia kwanza white juu mpaka chini, lakini pia amevaa kiatu ambacho kimeandikwa Bugatti labda fulani hivi kali sana, na huku mpenzi wake ama mke wake Zailisa naye akiwa amevaa jezi ambayo nyuma yake imeandikwa Bugatti. Sasa ujumbe wa Haji Manara ameanza kwamba nimejifunza ndoa yenye furaha ni ile ambayo kila siku mnajiona ndio mmeanza jana. Kifupi, hamuishi kimazoea, mnajiona wapya everyday, hamchoki kurekodiana na kutaniana kwa heshima, kulishana na kukiss ni kama ndio mmejuana leo au jana. Mara nyingi mnakuwa kama kumbikumbi, mpo wote kila sehemu. Ishini kama marafiki pia, ongeeni sana mambo yenu, zungumzeni kuhusu maisha na ikibidi wateteeni sana haters wenu. Make sure kila wakati unafanya jambo zuri la kumfurahisha mwenzi wako, mpe nyota zake, kipenzi chako msifu mara nyingi. Kwa sisi wa mitandaoni, mposti hadi magugu maji yaone wivu. Nipewe nini buga? Nikienda kazini tu Zai kashaweka iPhone yake kwenye rekodi. Nikiwa nakula tu simu ipo kiganjani mwake, nikicheza tu na watoto iPhone 15 Pro Max na rekodi nyie nyie hadi la. Najiona nina kama miaka 20 nao ilhali nakaribia miaka 95, huku akaweka pale alama ya kusema kwamba NB, yani kwamba zingatia ukinuna meza njugu mawe mbichi. Then akamtagi pale mpenzi wake, mke wake kipenzi kabisa Zailisa, akaweka na emoji cha love. Then Zailisa akareply chini akaandika El Bugatti kipenzi changu kiboko kabisa Haji Manara. I say kwanza congratulations to Haji Manara pamoja na Zailisa kwa sababu wawili hawa wanaonekana kwamba wapo katika penzi zito, na sitarajii kuona kesho na kesho kutwa pengine wawili hawa wakaweza kuachana, kwa sababu ukiangalia Haji Manara sasa hivi anaonekana amepata mtu sahihi kabisa. Hii hapa ni Binti Kigoma TV, endelea kutufuatilia.